Ndugu zangu, kwa niaba ya waziri wetu najisikia furaha kubwa kuungana nanyi leo katika hafla hii muhimu ya kuzindua sura mpya ya kampuni ya meli MSCL kwa kubadilisha utambulisho wake kutoka jina la awali la kampuni ya huduma za meli na sasa kuitwa Kampuni ya Meli Tanzania au kwa lugha ya Kiingereza Tanzania Shipping Company Limited, TASHICO.
Naibu Waziri wa Wizara ya Uchukuzi David Kihenzile amezindua jina jipya na nembo ya Kampuni ya Meli Tanzania kutoka Kampuni ya Huduma ya Meli na kuitwa Kampuni ya Meli Tanzania TASHICO au Tanzania Shipping Company. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa katika hafla fupi ya uzinduzi huo, Kihenzile amesema hatua ya kubadilisha jina ni muhimu sana katika kuimarisha miundombinu ya kusafirisha shehena za mizigo, hivyo TASHICO inapaswa kuweka mipango thabiti na kuendelea kuimarika.
Ndugu zangu, hii tunachokifanya leo ni moja ya hatua muhimu katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha mfumo wetu wa miundombinu ya kuhudumia shehena kwa nchi jirani. Sote tunafahamu kwa haraka haraka, tathmini iliyofanyika inaonyesha tunao mzigo tunaweza kuhudumia nchi jirani wa takriban metric tons milioni 30, ambazo katika hizo kwa wenzetu wa Uganda ni karibu milioni 8, wenzetu wa Kongo karibu milioni 10, Zambia milioni 7, pamoja na nchi zingine. Hivyo tunapoamua kuboresha kampuni yetu ya meli, tunaongeza uwezo wa kuhudumia shehena kwa mataifa hayo. Kuanzia Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, amefanya shughuli mbalimbali ambazo zimeboresha sekta hii, na tumeona shehena limeongezeka kutoka tani milioni 5.6 iliyokuwepo wakati anaingia na mpaka sasa imefika tani milioni 9, takriban asilimia 27. Hii ni hatua kubwa sana ya mzigo unaosafirishwa kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam na bandari jirani kwenda kwenye nchi jirani. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuipongeza bodi na management ya MSCL kwa mambo mengi, lakini haya manne ni ya kipekee. La kwanza, kusimamia miradi iliyofanyika na kukamilika na kuanza huduma. Hongereni sana. La pili, kuendelea kutoa huduma za abiria na mizigo kutoka kukamilika kwa miradi hiyo. Lakini tatu, kuendelea kusimamia kwa karibu miradi iliyotekelezwa ya ujenzi na ukarabati wa meli katika eneo letu. Lakini pia tumeelezwa jinsi ambavyo hata mapato yalivyoongezeka kulinganisha miaka mitano iliyopita na sasa. Kwa kweli hongereni sana. Na hii inadhihirisha umakini na umadhubuti ya bodi yetu inayoongozwa na mzee wetu Meja Jenerali mstaafu, mzee wetu Mbungo, ambaye sote tunafahamu ametoa mchango mkubwa katika taifa letu. Ni Meja Jenerali wa jeshi, kwa mkurugenzi wa PCB, na sasa amepewa taasisi hii nyeti kabisa katika taifa letu, akisaidiwa na balozi Dr. Professor Costa Mahalu, ambaye weledi wake katika nchi hii mnaofahamu, sio tu kwamba amekuwa balozi, katibu mkuu, lakini ni mmoja kati ya wabobezi katika sheria kwenye taifa letu. Lakini pia utendaji wa mtendaji wetu mkuu ndugu yetu Eric Hamisi, ambaye ni banker, senior banker officer, mkurugenzi mkuu wa TPA, mkurugenzi wa shirika hili mara mbili. Wote hawa pamoja na wajumbe wa bodi na timu nzuri ya watendaji ndio wanakamilisha na kushabihisha umadhubuti wa kampuni yetu mpya ya TASHICO. Ndugu zangu, mtakumbuka toka kuanza kufufuliwa kwa MSCL imekuwa ikitenga fedha ujenzi na ukarabati wa meli kila mwaka, ambao mpaka sasa uwekezaji umewekwa kwa miradi ya maendeleo imefikia takriban trilioni 1.2. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, fedha iliyokuwa inawekezwa wakati huo ilikuwa ni takriban bilioni 400. Ndani ya kipindi kifupi ameongeza bilioni 800 na hivyo kufikisha 1.2 trillion au trilioni 1.2. Hii si jambo dogo, lazima tumpongeze mama yetu kwa kazi hiyo kubwa. Na katika fedha hiyo ziko miradi inayojengwa mipya ikiwa ni pamoja na meli yetu ya MV Mwanza ambayo kwa asilimia 98, na ninyi mnafahamu alipoingia madarakani alikuta kwa asilimia 40. Ujenzi wa meli mpya itakaoanza sio muda mrefu katika ziwa Victoria tani 3000, ujenzi wa meli mpya ziwa Tanganyika wa tani 3500, ujenzi wa kiwanda kikubwa cha meli katika ukanda wote wa maziwa makuu kitakachokuwa na uwezo wa kubeba meli mbili za tani 5000 kwa wakati mmoja, ukarabati wa meli mbalimbali pamoja na miradi mingine inayofanana na hiyo. Yote haya yanathibitisha sio tu maono, sio tu mikakati, bali moyo wa uzalendo na mapenzi kwa wananchi Wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua Watanzania wanufaike na rasilimali zao.
Bwana Eric Hamisi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli Tanzania TASHICO. Amesema kubadilishwa kwa jina la kampuni hiyo lengo ni kukua kibiashara, kuendana na dhana ya nchi, ikiwa matarajio ni kuitambulisha taasisi hiyo ndani na nje ya nchi.
Hatimaye sasa taasisi hii imepiga hatua na inapaswa kuchukua sura mpya kwa kubadilisha utambulisho wake na kuitwa Kampuni ya Meli Tanzania, Tanzania Shipping Company Limited, kwa kifupi TASHICO. Mchakato wa kubadilisha jina jipya ya kampuni ulianza toka mwaka 2021 ukihusisha timu za wataalamu kutoka ndani ya taasisi yetu, Wizara ya Uchukuzi, Ofisi ya Msajili wa Hazina na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hatua hii ya kubadilisha jina ambayo inaambatana na kubadilisha kwa nembo ya taasisi inalenga kuifanya taasisi kuwa na jina linatambulika vyema katika wigo mpya kitaifa na kuhusisha kikamilifu sekta ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya maji, lakini pia tukiwa na lengo la kwenda kwenye bahari kuu. Tayari tumeanza utaratibu, mchakato umeanza wa kuwa na meli zetu bahari ya Hindi. Mwaka huu tunamalizia feasibility study na mwaka kesho tunaanza ujenzi wa meli moja ya mizigo ya mwambao, ni coastal ship bahari ya Hindi, lakini lengo ni kwenda mashariki ya mbali. Kwa hiyo tunapanuka hivyo, na tunaamini tutakapofika mwaka 2030 tutakuwa na meli si chini ya 4 bahari ya Hindi. Sasa hapo uongozi wa mkoa tuna mashaka kabisa kwamba tunaweza tukahamia Dar es Salaam kama makao makuu, kwa sababu hatuwezi kuwa na bahari na meli kwenye bahari ya Hindi alafu bado tukakaa Mwanza kama makao makuu. Kwa hiyo nadhani tuwatayarisha kisaikolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, uamuzi wa kubadili jina la taasisi yetu kutoka MSL na kuwa TASHICO unalenga kujiimarisha zaidi kibiashara pia, hasa kwa utambulisho wetu na dhamana kubwa ambayo serikali imetupatia. Tunaamini kupitia jina jipya litaakisi yafuatayo. Kwanza, itabeba dhamana kamili ya nchi. Jina la TASHICO linatutambulisha wazi kama taasisi ya Kitanzania yenye mizizi imara katika nchi yetu, tofauti na jina la awali. Jina hili linaakisi moja kwa moja majukumu yetu ya usafirishaji wa abiria na mizigo kama nilivyosema. Lakini pia litaleta ushindani katika soko la kimataifa kwa kuzingatia mpango mkakati wa TASHICO wa kutanua wigo wa shughuli zake katika ukanda wa maziwa makuu na bahari, ukanda wa maziwa na bahari kuu ya Hindi. Tunaamini jina hili jipya litafanya taasisi yetu kujiendesha kiushindani. Aidha, jina hili jipya ni rahisi kutamkika, jepesi kukumbuka na linapendeza kulitamka. Lakini pia lina lafudhi ya lugha yetu ya Kiswahili, TASHICO. Hatukutaka tuwape ugumu wa Tanzania kutamka jina. Kwa hiyo ni jina limetamkika kirahisi kabisa, TASHICO.
Naye katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Balianda Elikana akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema wizara iangalie miundombinu ya usafiri wa majini na relini kwa kuwapunguzia adha wananchi, ikiwa atakata tiketi moja atumie na melini kama anatumia tena njia ya majini au atasafirisha mzigo.
Tungependa sisi wananchi ambao tutakuwa tunatumia hii miundombinu, tuna reli ambayo inajengwa, tungependa sana kwamba mtu anayesafiri kutoka Kagera kuwepo na muunganiko kwamba anayesafiri kutoka Kagera anaenda Dar es Salaam, akishashuka kwenye meli basi aunganishe kwenye usafiri wa reli bila kulazimika kukata tena tiketi upya au kufanya mipango mipya ya usafiri. Na mtu anayesafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam inaenda Mara, inaenda Kagera, Inaenda Uganda, inaenda Mombasa, basi uwepo utaratibu wa kuhakikisha kwamba akishapakia kule Dar es Salaam basi asilazimike kufika hapa tena kuanza kufanya utaratibu mpya wa kubadilika, kuhakikisha kwamba tena mizigo labda abadilishe mzigo, atafute watu wengine, bwana tolee mzigo wangu pale nipeleke kwenye meli. Tungependa kwamba akiweka mzigo wake upokelewe Kagera, upokelewe Mara, kama meli itakuwa inakwenda Mara, upokelewe Uganda, upokelewe Kisumu, Kenya.